Haji Sunday Manara ameibuka na kuposti posti hii hapa mara baada ya kusambaa kwa kauli ambayo imemuibua na kumkasirisha vibaya Haji Manara, ambaye kauli hiyo inaelezwa kwamba Yanga wasijipe kabisa level za kutaka kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika. Sasa Haji Manara ameposti posti hii hapa na kuisindikiza na maneno haya akieleza kwamba maneno haya haya au kuliko haya yakisemwa na watani zetu Makolo, that is not a issue, na tutaelewa kuwa ndiyo football yetu ilivyo na inapokuja suala la kishabiki. Lakini maneno haya haya kuongelewa na wachambuzi au watangazaji ndani ya vituo vyao vya radio ni kosa ethics, uzalendo na hata kukosa utu wa kimichezo. Leo baadhi yao wanacheza hadi na biti ya mind game wanayoipiga Marumo kwa Yanga, eti wamegomea mazoezi kisa hawajalipwa posho. Sehemu ya wanahabari wetu nao wanaandika kwa mbwembwe ili tu Yanga ibweteke. Mabibi na mabwana, sio Yanga hii. Watanzania ndio mabingwa wa hizi propaganda na Bugatti ndio profesa wa aina hiyo ya propaganda. Hatujazwi ujinga kama huo. Propaganda za aina hii ni umama umama tu. Wagome au wasigome, wapewe bonus au wasipewe, Yanga haituhusu. Mechi ya kesho ambayo ni leo, tunaingia mazima kwa spiriti kubwa mno, pengine kuliko kama wasingecheza hivyo. Mind game ya kitoto, propaganda za kizuzu, wananchi tushavuka huko. Na kuhusu hayo ya kwenye picha, ni aina fulani ya kupagawa na mafanikio ya wananchi kwa sasa, ni kujiandaa kufa kwa maradhi ya moyo bila sababu. Kituo cha redio kutangaza aina hizi za ushuzi ni kutupa ari zaidi ya kupambana na kufanya jitihada za kufuzu kesho. Ila la muhimu baadaye wasije kuomba kushiriki kwenye promotion za sherehe zetu. By the way, tulipo sasa, hata ikitokea bahati mbaya, Mungu atunusuru, tumeshatoboa kwa ukubwa ambao timu zetu pendwa zinaota tu. Huyu bwana ni Haji Manara ambaye ameibuka na kauli iliyotolewa na moja kati ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, wakisema kwamba Yanga wasijipe kabisa level za kutaka kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika. Una maoni gani juu ya kauli hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na wachambuzi wetu hapa nchini?